Mimi naitwa Salim Yungwa, meneja mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima kanda ya Kusini. Na nikisema kanda ya Kusini nachukua mikoa ya Lindi, Ruvuma na Mtwara. Leo tumekuja kutoa elimu ya bima kwa askari wa jeshi la polisi hapa wilayani Kilwa. Na lengo kuu hasa ni kuhakikisha kwamba askari wanapata elimu ya bima ili waweze kuitumia katika kazi zao za kila siku. Kama unavyojua ndugu mtangazaji, bima inahitaji pia eneo la ukaguzi hasa kwenye vyombo vya moto. Na askari wa jeshi la polisi wale wa usalama barabarani wameunganishwa katika mifumo yao na mfumo wetu wa ukaguzi wa bima katika vyombo vya moto ambao tunaita TIRAMIS. Hivyo tumekuja kutoa elimu hiyo inahusiana na jinsi gani watatumia mfumo wa TIRAMIS katika kukagua bima katika vyombo vya moto. Lakini pia tumejaribu kuelezea bima mbalimbali ambazo wao wakiwa kama ni Watanzania wanapaswa pia kuwa nazo, kama bima za nyumba, bima za mali na ajali na bima nyingine nyingi, bima za kilimo, ili tu Watanzania wengine pia waweze kujua katika bima kuna nini na wanaweza kutumia katika kukinga dhidi ya majanga. Na tunatarajia baada ya mkutano huu hali ya utendaji ya askari ambao tumewapa elimu na elimu walioipata itawasaidia kuwa bora zaidi katika mahali pao kwa kazi kwa upande wa shughuli za kibima. Kwamba bima ni mfumo ambao unatoa fidia kwa wakata bima pale ambapo majanga yanapotokea. Na majanga ni mengi, hivyo ni muhimu mtu kuhakikisha kwamba anakuwa na bima moja moja au nyingine ili kuwa na uhakika pale ambapo kitu kisichotarajiwa kwa maana janga linapotokea aweze kupata fidia itakayomwezesha kuendelea na shughuli zake ambazo alizokuwa akizifanya kabla ya tukio kutokea. Na sisi tukiwa kama wasimamizi wa sekta ya bima tunahakikisha kwamba kila mwenye kupata janga anapata fidia yake kama tulivyoeleza katika mkutano huu. Kwani mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima vile vile ina jukumu la kupokea, kushughulikia na kutatua malalamiko mbalimbali ya wananchi wanaokutokana na huduma za bima. Hivyo niwahakikishie Watanzania wanaonisikiliza kwamba ukiwa na bima umejikinga na janga, na pale janga linapotokea kuna uhakika wa kupata fidia yako. Na pale utakapoona kwamba fidia yako hujaipata katika muda uliotarajiwa, basi mlango uko wazi kuja katika ofisi ya kamishina wa bima kwa ajili ya kupeleka malalamiko yako na akafanywa kazi ili uweze kupata haki yako.
Nini nasaha zako kwa wananchi hasa katika kuchangamkia fursa zilizopo sasa hivi kwenye mfumo huu wa bima?
Huko nyuma kulikuwa na sipendi kutumia maneno ya kuwazima, lakini ni kwamba kulikuwa na labda monopoly wanasema, kulikuwa labda tuseme na wachache ambao walikuwa wakitoa hizi huduma za bima. Lakini sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba watoaji wa huduma za bima ni wengi. Hivyo mahali popote penye ushindani wa kibiashara, kila mmoja katika ushindani ule anataka kuwa bora zaidi ili kuwavutia wateja. Na hiyo inasababisha hata kasi za ulipaji wa madai iwe ni kubwa, kwa sababu watu watapenda kila siku kununua mahali bidhaa ambako pale ambapo mtu amepata tatizo anapata fidia yake katika muda ambao mwafaka. Kwa hiyo ni kweli kabisa hata ile kasi ya ulipaji wa madai pia na sheria yetu inayozungumzia upande wa madai inataka ndani ya siku 45 mtu anapopewa ile karatasi au inaitwa vocha ya kuhakikisha kwamba dai lake linalipwa au ameshalipwa.
Nini nasaha zako kwao?
Anawaomba Watanzania wanaonisikiliza ni kwamba wakisikia bima waone ni katika vitu ambavyo ni muhimu kwao, kwani bima itawahakikishia kuendelea na shughuli zao hata pale ambapo majanga yametokea.
Naitwa F9323 Koplo Sale Trafiki Sonaza. Mafunzo tuliyoyapata ni funzo la somo la bima kutokana na changamoto tunazozipata barabarani wakati wa ajali na watu wanavyotufuata, wateja wale wanapopata majanga, wanavyotuambia kwamba wamekuja kupata haki zao za kufuatilia bima. Sisi leo tarehe 27 nakuja hapa kwenye kikao hichi cha watu wa bima na meneja wa bima kuja kutufafanulia vizuri, ili na sisi tukienda kwenye matukio Au tunavyofuatwa na wahanga, tujue nini tunaeleza.
Ni kipengele gani hasa unakiona kimekupa mwanga zaidi wa kufanya kazi yako kwa ufasaha?
Kipengele kilichonipa mwanga ni pale wakati wa bima kubwa na bima ndogo. Bima ndogo inakuwa inamsaidia mtu wa tatu wakati wa ajali au wakati wa majanga. Bima kubwa hiyo inaangalia abiria waliokuwepo kwenye chombo hicho, je, ni sawa, wanaendana na ile bima iliyokatwa na dokumenti zile zote ambazo walisafiri wanazo, ikiwemo tiketi za abiria.
Nikikuomba umshauri mtu ambaye hakuwepo katika mafunzo haya, hasa yule ambaye hana bima, utamshauri nini?
Aliyekuwa hayupo kwenye mafunzo itabidi ni mshauri kwamba akate bima. Bima ina msaada mkubwa wakati majanga yanapotokea.